Akiwa hivi. Hii level ni nzuri. Siku ilikuwa hakuna. Baba Mungu, katika jina la Yesu, yaponye maji haya yafae kwa ubatizo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amin. Jina nani? Stella, unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuishi maisha matakatifu siku zote? Stella, nakubatiza kwa jina, kuja kama nenda nyuma. Kwa jina la, kama nenda nyuma. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tulia, tulia, usiwe na wasiwasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu sana, tazama namweka Stella mikononi mwako. Living, unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha matakatifu siku zote? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu namweka Living mikononi mwako kwa siku ya leo. Unamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha matakatifu siku zote? Simama. Maria, nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka Mary mikononi mwako. Neema yako ikawe juu yake, ukamlinde na kumtunza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Lea, mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha matakatifu siku zote. Shika namna hii. Shika mkono hiyo. Tazama mama. Sema Lea. Lea, nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Shika uso. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka Lea mikononi mwako, neema yako ikawe juu yake, ukamlinde na kumtunza juu ya maisha yake. Kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio, nashukuru sana kupata nafasi nzuri kama hii.
Amina.
Kwa jina naitwa Mchungaji Nelson Asheri, mchungaji mwenyeji wa kanisa la EAGT Tambukareli Bonde la Faraja mahali hapa.
Amen. Amina.
Tumekuwa na siku nzuri sana ya ubatizo.
Mm.
Baada ya kama wiki 2-3 zilizopita, tulibatiza watu zaidi ya takribani watu 8.
Mm. Mm.
Ni tendo ambalo tunamshukuru Mungu, limekuwa ni tendo la mwendelezo sasa.
Mm.
Hata leo, siku ya leo ya tarehe 23, tunamshukuru Mungu tena tumekuwa na ubatizo mzuri, takribani watu 5 ambao tumewabatiza leo.
Amina. Mm. Amina.
Hii yote ni mwendelezo wa neno la Mungu linalosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mm. Mm. Amina. Amen.
Swala hili linatupa nguvu sana ya kukimbia na kuambia watu kwa uzuri wa Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu nimebatiza leo watu 4, kiweko kijana mmoja anaitwa Living na Mary pamoja na Lea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumemshukuru Mungu sana kwa kitendo hiki cha vijana hawa kuyaamua maisha mapya ya kuwa na Mungu wao.
Mm. Amina. Amina.
Kama neno la Mungu linavyosema, mtukuze Muumba wako siku za ujana wako.
Amina.
Ni tukio la baraka sana.
Amina. Pengine baba, tumekuwa na siku za baraka hivi karibuni na baada kama wiki 3 sasa tumeona umebatiza watu wengine hapa.
Ndiyo.
Je, wale ambao hawakuwepo, hawa ambao wamebatizwa kwa siku ya leo walikuwepo kipindi hicho au ni ambao umewashuhudia katikati ya hizi wiki zilizopita hapa?
Asante sana, nashukuru. Miongoni mwao mmoja Livingstone alikuwa awe sehemu ya watu waliobatizwa kipindi kile, lakini hakuwa amepata nafasi kwa sababu ya majukumu ya kifamilia.
Naam. Amina.
Lakini namshukuru Mungu kwa mabinti ambao tumewabatiza leo, ni mabinti wapya, wana siku sio nyingi.
Mm. Amen. Amina.
Wana zaidi ya siku kama 2-3 za kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amina. Amina. Pengine tumekuwa tukiona msururu wa watu ukija katika maeneo haya kwa ajili ya kuombewa na kuokoka. Ni kitu gani kinawavutia hasa watu kuja wenyewe na kuamua kuamini katika bonde hili la faraja?
Amina, swali hili ni zuri. Kikubwa Biblia inasema palipo na mzoga ndipo tai wanapokusanyika.
Amina.
Kabisa mafundisho yakiwa mafundisho ya kweli ya kimungu mara zote yana matokeo na majibu yake.
Amina. Amen.
Ndiyo hivyo hivyo.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, nashukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki pia.
Amen.